Of course bana, ladies and gentlemen, kama kawa kama kawaida, time kuweza kusogeza story za kiburudani kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Bana, make sure unakaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunakusanua A B C D bana, A to Z, chochote ambacho kimekuwa kihappen kwenye game ya Bongo Flava, basi hii ndio time yake kuweza kujua mastori mbalimbali ya mastaa wako kutoka Bongo. Bana, Bongo kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea ku happen, lakini moja kati ya story ambayo nakusogezea hii leo ni kuhusu mwanadada anaitwa Wema Sepetu. Baada ya amechoka na zile tetesi ambazo wadau wamekuwa kizusha kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine bana ana ujauzito wa nani, ndio kitu pekee ambacho wanazengo wamekuwa wakijiuliza, mbona kama muda mrefu bibie ameonekana hana hizo kesi, hahusishi kabisa na harakati hizo, ninataja mpaka time kwamba hawezi kabisa kuwa na mtoto. Sasa inakuwaje watu wanakuwa wanatengeneza story kama hizi hapa na vitu kama hizo kwenye mitandao, inakuwa vitu vingi sana bana. Mshikaji wangu ambaye of course unanitazama right now kupitia Chris Media 24, mimi nikukumbushe tu hapo chini kuna neno subscribe, liguse sasa ili tuweze kuondoka kwa pamoja kuweza kujoin kwenye familia hii kubwa ya kiburudani kutoka Bongo Land. Jana kwenye peji yake Wema Sepetu ametusanua kwamba hafurahishwi na chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ambapo amekuwa akitajwa kwamba anahusishwa kuwa na ujauzito, while sio kweli kabisa kwenye hicho ambacho anakizungumza. Peji yake ya Instagram ilizungumza vitu vingi sana. In short alizungumza kwamba hayuko tayari kuweza kuona hizo stories zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii inafurahisha, lakini pia inaweza ikakuhuzunisha pia, kwa sababu amekuwa ni matamanio yake ya kuweza kuwa na mtoto kwa muda mrefu, alafu unafika tu time watu wanamzushia kwamba ana ujauzito. Huwezi kujua kama anatamani kitu kama hicho lakini anajua haiwezekani. So coming up bana, tunajua kwamba mwanadada Aaliyah alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na kuna story kaibuka hapa katikati. Zuchu kabla hajaanza kutoka alikuwa anaishi kwa Aaliyah. Kitu gani ambacho kiweza kuwagombanisha? Nini ambacho kiliweka tofauti? Tofauti zao zilikuwa ni nini mpaka kafika time Zuchu na Aaliyah ikawa kama yani chui na nani tuseme hawapatani kabisa. Yani sasa hivi stori zao haziivi nini bana, inasemekana kwamba mahusiano yao yaliingiliwa na mwanaume, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye aliweza kuvuruga uhusiano wa mabinti hawa. Story hii ni pana kinoma noma, lakini tutajua huko mbele siku moja bana. Tunajua kwamba kuna kipindi Zuchu anaweza kushare, kuna mtu kama anashare, anampigia sana bwana yangu simu za usiku, simu za usiku, simu za saa 8, basi ziweze kupungua. Akamtagi pale anaitwa A. Sasa hiyo ndio ikawa kesi kwenye mitandao ya kijamii. Tunajua watu kwenye mitandao wanapenda sana kumaliza kesi, yani kama ni majaji wanakuwa ni wengi sana. Watu waka conclude, wakaweka conclusion akamtaji Aaliyah. Bwana, sisi acha kusubscribe. And of course, mambo vipi, mambo ni aje?
Yeah. Chris Media 24, Chris Johnny official on the mic, tuna vibe sasa.
Diamond Platnumz pamoja na Offset wameweza kuchaguliwa kwenye show ambayo inaitwa
Burudani non-stop. The Vibe Nation. Yeah. Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano. Burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang. YouTube tupo live stories za Master Bongo. Trending kila kona, burudani hatuchezi chongo. Chris Judo kwa mic anatupa heavy combo. Mashabiki wana feel kila line ni bombo ubo, kila episode ni moto fire tunabeba kama drill ya UK lakini bongo flavor tunazungusha game kama DJ anacheza, wasanii wote ndani ni stage ya beberu. Chris Media 24 tuna run show. Vibe Nation trending kila mtano, burudani non-stop tunabeba flow. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang, tunawasha mtaa na content legit.